Unajua mi nakupenda ila wewe unataka tukokotane.
Subiri kwanza.
Nini tena?
Mimi naomba niishie hapa kwa leo.
Sasa uishie vipi? Tumetoka kule ndo tushafika geto humu, unataka uishie kivipi sasa?
Lakini hatukukubaliana kama unanileta geto.
Sasa wewe hadi ulikuwa unakula vitu vyangu kule hotelini, ulikuwa hujui kama unaletwa geto, na wewe bana unakuwa kama mtoto. Hem, tufike bana.
Nisikilize. Uliniambia mimi na wewe tunaishia tu restaurant tunaonana alafu naondoka. Sasa inakuwaje unanileta geto? Nitakuja siku nyingine bwana.
Mama, ushakula vitu vyangu, basi njoo tu paone, afu unatia baraka unaondoka.
Lakini napaona tu.
Eh. Ah, ingia sasa. Ah. Shida ya kudeti na pisi ya Kinyakyusa. Wanakuangamisha.
Mimi sitaki bwana, mimi naomba niondoke.
Sasa unataka uondoke kivipi wakati mimi nimekuleta geto bana na wewe?
Unajua mimi ni mtoto mdogo alafu nimemwacha peke yake.
Sasa mbona nilivyokuomba namba nani TikTok hukuniambia kama una nani una mtoto?
Mimi sikujua kama mambo yatafikia huku. Mimi nikajua labda unataka tu urafiki basi.
Ah, basi ndo hivyo basi, mi nimekubali yote. Ukipenda huwa penda na boga lake, basi mi nakupenda na mtoto wako. Sawa.
Subiri kwanza. Unajua mimi hisia na mwanaume sina. Hisia na wanaume ishakataga kitambo sana. Nilipigwa hiyo tukio na huyo mwanaume alionizalisha. Mpaka sasa hivi mimi sipendi tena. Mapenzi yote yapo kwa mwanangu. Yaani wanaume wote naona kama mbwa, yani kama mbwa tu.
Sasa wale ni wale, mimi ni mimi. Kwani mi nakuzalisha? Mi nachapa tu napita hivi, mi sina nia mbaya na wewe.
Nimekuambia hisia na mwanaume sina. Alafu kwanza wewe una tofauti gani na wao? Wanaume wote mnafanana. Wewe una tofauti gani na wao?
Eh, sijui kilichokuleta geto. Pepea basi. Pepea basi, nenda kwenu. Shika. No, tu unaniongelea kama redio. Hemu ondoke. Hisia zishakataga ulipokuwa unazalishwa huko. Mi sikuwepo, unaanza kunijumlishia eti na mi ni mbwa. Potea nisikupige basi.
Kwa hata nauli unipe.
Nikupe nauli mi babako, hem potea.